Sare kwa mara nyingine tena na Simba Sports Club.
Bo mechi bo kutoka sare kwetu nadhani kama ni matokeo mazuri sana. Unasikia nani kwa mechi ya leo sare hii nadhani ni Simba ndio anapoteza. Simba anapoteza sababu ilikuwa bahati yake ya mwisho ya yeye kupunguza mapointi tunayo. Unasikia? Sasa kwa sare hii iko advantage iko ni kwetu sababu tunabaki na pointi 13 na hawaipunguze. Nadhani matokeo ni mabaya kwa Simba.
Nadhani Simba walikuwa bora sehemu gani hasa mpaka sare leo ikapatikana?
Simba bo alikuwa bora sehemu gani? Siwezi kusema walikuwa bora fasi fulani, sababu timu ni bora wakati unapata fasi nyingi ya kuingiza goli. Unaweza ukasema kwa kuwa bora me pale wanacheza hakuna mafasi ya wazi kabisa, hakuna. Na ile hauwezi sema kama timu iko bora. Timu ni bora kama unatengeneza fasi, hata kama ukuingiza me ile unaitengeneza. Unasikia? Na hapa hawakupata fasi mingi, na ile ndio naona kama hawakuwa vizuri.
Kwako mchezo ulikuwaje? Mzuri au kwa
Mchezo haukuwa mzuri ngambo yote mbili, mchezo haukuwa mzuri sababu nadhani timu zote mbili zilicheza na woga. Unasikia, timu mechi ni nzuri wakati mafasi inaonekana mingi kwa timu zote mbili, okay? Na mafasi ikaonekana kuko fasi ya kuingiza goli au mnaingiza magoli, mechi inakuwa nzuri, watu wote wanafurahi. Na ukiangalia fasi haikuwa mingi ngambo yote mbili, okay? Na kwa kufuatana na swali yako nadhani kama mechi kwangu mie haiko mechi ya debi, mnaita dabi ya kufurahisha watu. Unasikia, dabi ni kitu kenye watu wote wanatoka, hata kama mnafungwa, mnafungwa na furaha. Unasikia? Mliona dabi ya nani ya Manchester City na Liverpool. Goli ngapi? Goli 4. Goli 4. Me hapa hakuna magoli na hatukupata fasi. Timu zote mbili haikupata fasi mingi kwa ile woga, na ukaangalia timu inashambulia yote mbili, nadhani ikashambulia, hakuna watu watano sita wenyewe wanashambulia, ni watu watatu, watu wane. Ile inaonyesha kama kweli matimu zote mbili zinaogopana.
mchezaji gani alikuwa mzuri kwako leo?
Mwalimu, unasema kwamba mchezo ulikuwa
Mchezaji gani alikuwa ameperform vizuri kwako?
Leo mchezaji mwenyewe alikuwa mzuri, sikuona hata mmoja. Nikawapatia wachezaji wote mapointi kuanzia 1 mpaka 10, hakuna mchezaji mwenyewe anaweza kutoka na pointi 7 kwa siku ya leo, ngambo yote mbili.
Mwalimu, umesema kwamba wachezaji walikuwa wakicheza kwa woga timu zote mbili.
Makambo.
Pengine kwa upande wa timu yako mashabiki wamepata kile ambacho walichokuwa wakikitarajia kutoka kwa Yanga?
Ya advantage ni kwa Yanga. Simba ndio alikuwa ni bahati yake ya mwisho leo kusema kama tunaweza kufanya kitu chochote mwaka huu. Bahati yake ya mwisho anatoka draw, Yanga anabakia na pointi 13. Kama ukupunguza pointi 3, bahati mbaya sana, mbaya.
Michezo mitano iliyoisha, Yanga waliweza kupata ushindi katika michezo miwili na draw zikawa tatu, na huu sasa wanaenda kuongeza draw ya nne. Kwa takwimu hizi, Yanga wanapanda kila kukicha, ama kuna sehemu kuna kitu unaona kinatakiwa kuongezeka?
Hakuna kitu ya kuongezeka. Hii ni dabi gisi mnasema, mechi itakayokuja mtaona itakuwa tofauti na hii. Hii ni dabi, hakuna kitu kinapunguka, hakuna kitu kinaongezeka kwa mechi.
Na pia mwendelezo wenu wa kutokufungwa bado unaendelea au kuna mechi ambayo unahisi ita nani?
Tunacheza kwa kuwina mamechi zote. Hakuna mechi yenyewe tunaweza kusema kama tunatafuta, hakuna. Hakuna. Tunacheza na kwa kuwina mechi na ukuya zote, zote. Haya, asante.